Bismillahirrahmanirrahim. Ikiwa na katika siku nyingine, tarehe nyingine kabisa hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, tukiwa tunatokea Kibaha ndani ya mkoa wa Pwani, tunakuamkieni kwa salamu tukufu kabisa, salamu iliyobarikiwa. Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Bila shaka kila sifa njema na stahiki Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake wote wa nyumbani. Kadhalika rehma za Allah zimwendee mja wake wa pekee Masih bin Maryam, ambaye ndiye mja pekee ambaye ameishi ama yuko hai kwa muda wa takriban miaka 2000 na zaidi mpaka sasa, na hivi karibuni yupo karibu katika ujio wake wa pili kuja kukamilisha. Ndugu zangu, leo tunazungumza kitu kimoja ambacho kinahuzunisha sana. Jana nilipita sehemu moja nikawa naona kuna Muislamu mmoja anaongea, anasema wale wa Iran wanapigwa pale. Nikamwambia wewe, kwani mbona sasa hivi sioni mkizungumza hapa kuhusiana na the way ambavyo Iran anashambuliwa au wanavyoshambulia, mbona mpo kimya? Akasema wale mbona wale ni Shia, wale sio Waislamu, wale ni Shia wale. Yaani niseme kitu kimoja wazi, katika sehemu ambayo Dajjal na Juja wamefanikiwa kuwanyosha na kutupiga Waislamu ni sehemu ya kutuletea fitna au ajenda ya madhehebu. Waislamu wamekuwa vipofu hata wa kitabu chao chenyewe cha Qur'ani. Ni wazi Waislamu tupo sawa, lakini hatujui, hatuoni athari na dhambi na kosa kubwa la kujinasibisha na madhehebu. Hatuoni hicho kitu. Waislamu mnasoma Qur'ani kila siku hii, hivi hizi aya ambazo nakwenda kuwapa hapa leo huwa mnaziona? Na kama mnaziona mnazifanya nini? Waislamu leo tumeiga nyayo za Bani Israel ambao Allah amewaonya ndani ya Qur'an. Allah anawaambia nyinyi mmewafanya wanawazuoni wenu ndio marabi badala ya Mwenyezi Mungu. Walipoenda kwa mtume kumwambia sisi hatujawafanya wanazuoni wetu miungu, mbona wanatuzushia wewe Rasulullah? Mtume akaambia, je, hao wanawazuoni wenu hawahalalishieni aliyoharamisha Allah? Wakasema wanahalalisha. Basi mmewafanya marabi. Sasa Allah anasema katika Suratul An'am aya nambari 159, hakika ya wale walioifanya dini yao makundi makundi, ewe mtume huna uhusiano nao wowote, kilichobaki ni wao na Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama atakuja kubainisha baina yao nani alikuwa makosani. Allah kaendelea katika Suratul Rum aya nambari 32, Allah anasema na katika wale walioigawa dini yao makundi makundi, kila kundi linafurahia lililonayo. Wewe unafikiri ambao wanazungumziwa hapa ni Bani Israel? Stop your brainwashed. Kaa vizuri usikilize. Yanayozungumzwa hapa yanafanyika leo na wanaofanya ni Waislamu. Waliozungumzwa hapa, mtume anapoambiwa hakika wale walioifanya dini yao makundi makundi huna uhusiano nao. Walioifanya dini makundi sio wakati wa mtume. Wakati wa mtume palikuwa hamna makundi. Wakati wa mtume palikuwa pana hakuna hata hao maibadhi wala nini. Eti mwingine anasema mtume amesema umma wangu utagawanyika makundi 73. Kwa hivyo na wewe upo kundi gani? Stop your brainwashing. Mtume amezungumza katika hadithi inayopatikana katika Sunan Ibn Majah na wapokezi wengine mashuhuri. Alitoa taarifa kwamba umma wa Mayahudi uligawanyika makundi 70 na ngapi? 72. Umma wa Isa uligawanyika makundi 71. Umma wangu mimi utagawanyika makundi 73. Sio kwa kheri. Na alipoulizwa kundi gani katika hayo makundi, akasema lile ambalo litanifuata mimi. Mtume alikuwa kwenye kundi gani ndugu zangu? Kabisa. Mtume alikuwa kundi gani? Vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni kwamba leo akishambuliwa Saudi Arabia, Shia haongei. Ah, huyo bwana ni Sunni huyo. Leo akishambuliwa Irani, Huu ni upuzi. Tunapaswa kujua ni makosa na ni dhambi kubwa wewe Muislamu kujinasibisha na dhehebu, na ndio kitu ambacho leo kinatutenganisha, kinatufarakanisha. Sababu ya ile hadithi ya almuslim akhui muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, haifanyi kazi, ni makundi leo, ni makundi yamejenga fitna. Ni wazi kauli ya Mtume imetimia kwamba hakika watu wangu wamekihama kitabu, wamehama kitabu, hawakisomi kitabu vizuri, hawakisomi kitabu vizuri. Qur'ani ipo mikononi mwa Waislamu, lakini Waislamu wanaisoma kama wanaimba taarabu, anasoma anapita, basi maisha. Mtihani mkubwa sana. Tunapaswa kujua ni makosa makubwa sana kujinasibisha na madhehebu, makosa yaliyokuwa makubwa sana kujipachika madhehebu. Tena kuna watu fulani hivi wanaitwa sijui, siwataji hapa. Leo hii inafika stage eti mtu anakwambia siwezi kuzungumza issue ya Irani kwa sababu ulama wangu hajazungumza. Siwezi kuzungumza. Alafu kuna mwingine unakuta unamfikishia ujumbe anakwambia hebu niletee fasiri za wanawazuoni. Shekhe, Allah ameteremsha Qur'ani, amesema hakika hii Qur'ani humu ndani kuna aya ambazo ni za waziwazi, ayati muhkamati, lakini kuna aya ambazo zina utata, zina undani. Mtu ili kuzielewa anatakiwa apasue kichwa chake kitafakari kwa msaada wa yeye mwenyewe Allah. Amesema kuna aya ambazo ni muhkamati na kuna aya ambazo ni mutashabiha. Sasa vile vile kwenye hadithi kuna hadithi ambazo ni muhkamati na kuna hadithi ambazo ni mutashabihati. Ili uzifahamu inabidi upasue kichwa. Mfano, ipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusu punda atakayetumiwa na Dajjal, akizungumza kwamba Dajjal atatumia himar, huyo punda atakuwa na spidi kuliko mawingu. Huyo punda mwendo wake mmoja nyinyi mnatembea siku tatu. Huyo punda ana masikio marefu dhiraa 40. Njoo nipinge na kichwa chako kichokuwa kiemte kabisa kwamba huyo punda sio ndege ya leo. Njoo nipinge. Njoo unipinge kwamba huyo punda sio ndege ya leo. Njoo nipinge. Watu vichwani watupu. Haihitaji kuwa na PhD kujua kwamba eti punda aliyezungumzwa hapa ni ndege. Lakini watu ambao akili zao zimebezi kwenye kutaka tafsiri, tafsiri, tafsiri. Yaani tafsiri ni namna ambavyo mwalimu fulani alielewa aya fulani. Sasa kuna makosa hapa kwa sababu gani? Huenda wakati huyo mwalimu fulani anaifasiri aya fulani, wakati huo ilikuwa ni wakati fulani, wakati huo mambo hayo hayajatokea. Kwa mfano sasa hivi mambo ambayo yanatokea sasa hizi hayakutokea wakati wa ulama wetu wakubwa ambao tunawajua kina Imam Maliki, Hanbal, kina Abu Hanifa, Shafi, Allah warahamu wote. Hayakuwa yanatokea. Kwa hatuwezi kuyakuta wakiyazungumza. Lau wangejaliwa umri mpaka leo tungekuta wakiyazungumza. Jambo la kutokea pale Iran, jambo la kutokea wapi na wapi, hayazungumzi, hatuyaoni kwenye vitabu vyao kwa sababu hawakuwepo hapo wakati huo, hawaoni. Sasa hivi wao ni marehemu. Hakuna atakayekupa tafsiri sahihi ya aya au hadithi. Aya, hakuna atakayekupa tafsiri iliyokuwa imenyooka. Kila mmoja atakuwa na ya kwake, na ndio maana katika aya moja kila ulama ana rai yake, kila ulama ana fasiri yake, isipokuwa wanakaa wanakubaliana kwamba okay, hii fasiri yetu tumetoa hivi, ila kwa ujumla tunafikiri hii ndio sahihi. Hakuna ulama atakayekupa fasiri moja tu kwamba hii aya hii mutashabihat, hii ina maana hii. Panahitajika watu watafakari, watu wafikirie. Nimalizie, tupo katika akhiru zaman. Matukio yanayotokea ni makubwa sana, tumeshuhudia au tunayaona yanayoendelea kutokea sasa hivi.
Tunapaswa kwanza kujivua kwenye hii hali ya madhehebu, kwa sababu ni makosa kuwa huko, tunamkasirisha Allah kila siku. Muislamu anapaswa kuwa nani? Mtume anasema nyinyi Waislamu mnapaswa kujiita kwa majina ambayo Allah amekuiteni kwayo. Majina hayo ni yapi? Ya ayyuhal mu'minin. Muumini, jiite muumini shekhe. Jiite mimi ni Muislamu, mja wa Allah, mimi muumini. Allah hakuwahi kuwaita Waislamu ya Salafi, ya Ibadhi, sijui ya Shia, sijui ya Hanafi, sijui ya hakuna hicho kitu. Tunapaswa kuamka. Moja kati ya vitu ambavyo vinatulaza sana kwa sasa ni hivi. Allah tabaraka wa taala amsimamie kila mmoja ambaye atakuwa ana maono na kuona anahitaji kupata msaada wake juu ya kunasuka katika fitna hii, fitnatul Masih Dajjal. Nimalizia kutakia tena salamu na usisahau kushare hizi video kwa wengine huko wapate faida zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.